Teknolojia imekuwa kwa kasi kubwa sana miaka ya hivi karibuni duniani, hasa Tanzania, ambako imefika pointi ambayo mfanyabiashara anaona ni bora tangazo lake la biashara aliweke mtandaoni na sio alitangaze kwenye vyombo vya habari kama radio na TV. Unaona jinsi gani ambavyo teknolojia imekuja kwa kasi sana, imechukua hatua kubwa sana hasa Tanzania na hasa kwa wasanii pia, nao pia wameonekana kuitumia vizuri sana teknolojia hiyo, kwa sababu sasa hivi msanii kama akitoa wimbo anaona ni bora aweke mtandaoni kuliko kupeleka kwenye TV au radio ukapigwa. Anaona mtandaoni ndio unaweza kusambaa kwa urahisi zaidi, na ndio maana hasa hata sasa hivi wasanii wetu wa Tanzania huoni wakitoa albums kwa sababu wanaamini kwamba album hazina mauzo kama ya zamani. Zamani ilikuwa ukitoa album unapeleka kwa Muhindi, anakupa mpunga wako, anasambaza. Lakini sasa hivi album hata kama msanii atatoa hawapati distributors, anasambaza kwenye mitandao, anapata pesa kupitia mitandao. Bana, sasa nilikutana na hii ya wasanii walio na wafuatiliaji wengi kwenye mtandao wa YouTube. Tunajua kuna baadhi ya wasanii ambao wako juu kwenye YouTube, wengine wako kati, wengine wako chini zaidi. Lakini nilikuwa napenda nikupe list ya wasanii ambao wana wafuasi ama wafuatiliaji wengi kwenye mitandao yao ya YouTube hapa Tanzania. Wa kwanza kabisa ni Nasibu Abdul Diamond Platnumz, ambaye huyu ana wafuasi milioni 4.97. Wa pili ni Rayvanny, pia ana subscribers milioni 2.61. Harmonize nafasi ya tatu, subscribers milioni 2.38. Kuna Mbosso pia nafasi ya nne, subscribers milioni 1.35. Kuna Zuchu nafasi ya tano, ana subscribers milioni 1. Kuna Lavalava pia nafasi ya sita, ana subscribers 899,000. Kuna Alikiba nafasi ya saba, subscribers 771,000. Kuna Aslay pia nafasi ya nane, subscribers 761,000. Kuna Nandy pia nafasi ya tisa, subscribers 723,000. Kuna Jux pia nafasi ya 10, subscribers 401,000. Of course hiyo ni list ya wasanii 10 wa Kitanzania wenye wafuatiliaji ama wafuasi wengi kwenye mitandao yao ya YouTube. Na kama unavyojua kwamba wafuasi wengi maana yake hata ukiweka wimbo wako kama wewe ni msanii kwenye YouTube hiyo, maana yake inafuatiliwa na watu wengi zaidi kufuatia wafuasi ambao wamekufollow ama wamesubscribe katika YouTube channel yako. Diamond bwana anaelekea milioni 5, yani kidogo tu amebakiza afike subscribers milioni 5, na anakuwa ni mmoja kati ya Waafrika wasanii wa Kiafrika wachache wenye subscribers ambao wamefika milioni 5. Inawezekana kawa ni mmoja kati ya wasanii wa juu pale, kama sio kuongoza kabisa. Bwana, sasa watu wengi pia wanajiuliza imekuwa vipi msanii kama Zuchu ambaye ana mwaka mmoja tu kwenye game akawa amekuja kumshinda msanii kama Alikiba mwenye umri mrefu sana kwenye muziki. Zuchu ana subscribers milioni 1, lakini Alikiba ana subscribers 771,000. Imekuwaje? Labda pengine kwa sababu Alikiba anafanya mziki kama hobi yake tu, hajaweka nguvu zake zote kwenye mziki kama wasanii wengine. Unaona msanii anakesha studio kabisa, anaamkia studio, analala studio, ameweka mziki kama kazi ambayo anaitegemea. Lakini labda ni tofauti kwa Alikiba ambaye inawezekana tamu yake kwenye mziki ni pale tu anapopata mudi, hajaweka muda mwingi kwenye muziki, labda anafanya mziki kama hobi tu. Bana, mbali na hilo pia la subscribers, lakini pia ni kutonya na hili la albums za wasanii wa muziki wa Tanzania, jinsi gani zimepata views pia kwenye mitandao, hasa mtandao wa Audiomack, moja kati ya mitandao maarufu sana hasa Tanzania kuuzia nyimbo za wasanii audios. Wasanii wengi sasa hivi nimekujuza mwanzo, wanaona bora usipeleke wimbo kwenye radio, waweke mitandaoni, kwa sababu huko kuna platform nyingi tu mitandaoni kuuza kazi zao, lakini pia kupata wafuasi wapya. Moja kati ya mitandao ambayo wasanii wanajipatia kipato kupitia kazi zao ni pamoja na Audiomack. Bwana, msanii wa kwanza anayeshika nafasi ya kwanza imini kwa albamu yake kufuatiliwa ama kupata watazamaji wengi zaidi, wasikilizaji wengi zaidi wa albamu hiyo ni albamu ya Afro East ya Harmonize.
Imeshika nafasi ya kwanza kabisa, imepata watazamaji milioni 11. Kuna albamu ya A Boy from Tandale, nafasi ya pili, imepata wasikilizaji milioni 9.8. Nafasi ya tatu kuna albamu ya Jux inaitwa The Love Album. Hii imepata wafuatiliaji milioni 9.35. Kuna extended play, yani EP ya Zuchu pia inaitwa I Am Zuchu, imepata wasikilizaji milioni 8.02. Na nafasi ya tano ni album ya Sound of Africa ya Rayvanny ambayo hii pia imepata watazamaji wake kadhaa tu huko kwenye mtandao wa Audiomack bwana. Namba ndo ziko hivyo bwana, namba ndio ziko hivyo. Kwa hivyo naona jinsi gani wasanii wetu wanapata wasikilizaji wapya pia kwenye mitandao hasa YouTube, Audiomack na kwingine ambako wanaweka kazi. Na sasa hivi inawezekana hata kutambulika kimataifa, sio kwa sababu kazi yako inapigwa sana kwenye TV, ni kwa sababu kazi yako inafuatiliwa zaidi kwenye mitandao kama hii ya YouTube, Audiomack, Spotify, iTunes, Deezer na mitandao mingine mingi tu ya kuweka kazi za wasanii.